Ningependa kuomba na kuambia party leader wangu Bwana Musalia ya kwamba mimi ni mtoto mdogo sana, mimi ni kijana yako. Haifai kijana yako akifanya makosa unapiga yeye na rungu na bunduki na mateke. Hapana. Kijana akifanya makosa unamuita siku ya kwanza, unachuna masikio, unamwambia wewe tena urudie, si ndio? Lakini sasa wewe ni baba mgani? Kijana ameteleza kidogo tu unapiga yeye marungu, unatafuta sijui shoka, hiyo ni mzuri kweli bana? Na mimi nataka kukumbusha kiongozi wangu mzuri Bwana Musalia Mudavadi. Wakati Musalia Mudavadi aliingia katika bunge mara ya kwanza na akakuwa CS, akakuwa minister, ilikuwa mwaka wa 1988, 89. In 1989, Musalia Mudavadi, with a lot of humility, I want to remind you, I was only 4 years old. Nilikuwa na miaka 4 peke yake ile wakati wewe ulikuwa unaingia kwa bunge. Hizo miaka zote mimi nimejikaza, nimekuwa kutoka miaka 4, nimeenda, nimesoma. Kwa bahati nzuri Mungu akanionekania, nikakuwa MCA kwa term moja. Kwa bahati nzuri Mungu akanionekania, nikakuwa deputy speaker wa kaunti ya Kakamega. Kwa bahati nzuri Mungu akanipatia baraka, nikakuwa senator wa Kakamega. Kwa bahati nzuri Mungu akanionekania, nikakuwa deputy minority leader. Kwa bahati nzuri juzi mmeona kitaifa nimepewa mamlaka ya kukuwa chairman wa kamati kubwa sana kule katika bunge. Hiyo yote ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Alafu wewe Musalia unataka kwa siku moja uue hizo baraka zangu zote. Kusema ukweli, Waluhya wangu, hiyo ni haki kweli bana? Na mimi ni mtoto mdogo. Mimi ile chumvi Musalia umekula, mimi hata labda sitaikula bana. Sasa mimi tunatembea kwa barabara mbili. Ile maneno wewe unataka, mimi hata sitaki kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya sasa hivi. All I want is to become the senator for Kakamega and serve my people. So I'm asking my party leader with a lot of bitterness but with humility kwamba mtoto wako usipige mpaka uue, kwa sababu siku ya matanga wewe tena ndio utalia. Ukiua mtoto wako wewe ndio utalia. So mimi nakuomba tafadhali, ile mambo ulifanya jana kibinafsi mimi haijanitisha, kwa sababu najua uongozi hutoka kwa Mwenyezi Mungu na uongozi hautoki kwa chama chochote. Bwana Yesu asifiwe. And leo asubuhi nikiamka, mimi ni msomi, napenda kusoma. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja na kuna mtu ambaye aliongea hapo kitu, nikasema hiyo ndio itakuwa guiding principle yangu moving forward. Amesema kwamba kwa lugha ya Kizungu, na nimesikia mkiongea Kizungu tunaelewa lugha ya Kizungu. Alisema, when you set to go for a journey, do not respond and kick every barking dog on your way because you might never reach your destination. Mimi kwa masuala ya ANC na kuniondoa kwa chama, nimesema I will maintain a silent position. I will not respond to barking dogs because my destiny is not even becoming Governor Kakamega or President Kenya. My destiny is to liberate my people from the shackles of poverty.